Jinsi jiji linavyobadilika, ndugu zangu, niwaombe sana na wananchi tubadilike. Tubadilike kifikra, tubadilike kimatendo. Miradi hii inataka kutunzwa. Ndani ya Dar es Salaam kuna mambo mengi yanatokea. Kuna wananchi ambao hawaoni kwamba miradi hii ni fedha nyingi zinatumika na inahitaji kutunzwa. Kuna watu ambao wanatupa tu mataka na kuziba mitaro ile inayopeleka maji maeneo ambayo yatoke maji nje na wananchi. Watu wanatupa tu taka, hawajali kama mitaro ile itaziba au itapeleka maji, mradi yeye katoa taka kwake kamimina pale. Kuna watu mvua kidogo zikinyesha wamefungulia vyoo vyao na kumimina kwenye mitaro kule bila kujali watoto wetu. Wakati mwingine watundu hawasikii, wanaingia kwenye mitaro ile, wanakwenda kubeba maradhi. Lakini kuna wanaochimba michanga kwenye miundombinu ambayo imejengwa na kufanya miundombinu ile isiwe na umadhubuti unaotarajiwa. Kuna mambo kadhaa yanayofanyika huko. Wanaopaki gari pembeni na kuachia mafuta na kufanya barabara zitoboke, na barabara ikitoboka ndio mwanzo wa ubovu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tabia za ajabu ajabu, ndugu zangu, zimekuwa zikifanyika. Niombe sana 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 ndugu zangu wa Dar es Salaam, na kwa sababu nazungumza hapa Tanzania nzima, tuende tukatunze miundombinu tunayoijenga. Pesa inayotumika na kuweka barabara tunakisia itakwenda kwa umri kadhaa. Sasa tunapoharibu tunaitia serikali tena hasara kurudi kutengeneza, na umadhubuti wa ule muundombinu unakuwa unaathirika. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, tubadilike. Twendeni na kasi ya maendeleo jinsi yanavyoletwa. Tupokee miradi, tuitunze na tuitumie vile ipasavyo. Tufuate sheria za kutumia miundombinu nayo inayojengwa. Nawasihi sana ndugu zangu na wananchi wote wa Tanzania kuzingatia sheria ili kuweza kupata manufaa yaliyokusudiwa katika kujenga barabara na miundombinu hii.